Mapenzi, wivu mapenzi.
Kaka. Nini sasa? Eh? Unadiriki kutembea na wake za watu. Eh? Tena mbaya zaidi kutembea na mtu wa mwenyekiti ambaye unajifanya rafiki yako, si ndio? Yaani hapo mwisho ukageuza kuwa kama Dangulo, si ndio? Hapana heshima kama ya nyumba ya watu wenye wanaojitambua. Dangulo. Hapa ni nyumbani kwetu. Wewe una chumba chako, mimi na chumba changu. Hata kufuatilia maisha yangu kila mtu afanye yake. Kumbe nakufuatilia wewe, si ndio? Lakini kaka, tambua wahenga sio wajinga. Wewe sio mke wa mtu sumu. Angalia, nataka kutokea puani wewe. Sumu gani unazungumzia wewe? Sumu ya panya, mende, kunguni, utitiri au viroboto? Eti naosha kwa mhenga. Achana na maisha yangu wewe. Hivi kaka wengine wako vipi? Kubadilika sana huyu. Mbona kuwaga hivi?
Kisa mali za urithi tunawindana hivyo, ugomvi wa mirathi tunatoana roho. Bucha, bucha, bucha. Bucha, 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 bucha. Mapenzi, wivu mapenzi, tamaa ushenzi, tunatoana roho. Bucha, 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 bucha. Tunatoana roho. Bucha, bucha,
Kiza, unavuta bangi? Mdogo wangu, niongee mara ngapi unielewe? Eh? Mbona unapenda kunitesa mdogo wangu? Niongee mara ngapi unielewe? Eh? Kila siku nakaa naongea neno moja kweli mpumbavu wewe. Yaani nimechoka kukaa na wewe sasa hivi, sawa? Utatafuta sehemu ya kwenda, kama ni jela, kama ni makaburini utajua mwenyewe. Eh? Alafu umesuka. Kiza, umesuka. Eh? Mpumbavu wewe. Kwani unakuwa uniona mimi dada yako nachoka kiongea kila siku? Nikaongea neno moja kwa ajili yako. Mpumbavu wewe. Eh? Mimi mjinga mkubwa wewe. Mbovu wewe. Na utakuja kunikumbuka. Kanga wewe. Yaani kila siku mimi nilikuwa naongea neno moja kwa ajili yako tu na kama sasa mimi moyo wangu. Pumbavu wewe. Na ukirudi kwa nyumbani mimi na wewe. Muone. Kimbia hivyo hivyo unavyokimbia. Pumbavu wewe. Nimechoka na mambo yako mimi sasa hivi. Ala, ukaa naumiza kwa langu kila siku, kila siku mimi tu na wewe. Kweli? Ah, nimechoka mie. Mjinga mmoja wewe, usio jua mbele wala nyuma. Muone. Leo wala kesho hujui. Shenzi wewe. Nimechoka kabisa, nimechoka kabisa.
Kisa mali za urithi tunawindana hivyo, ugomvi wa mirathi tunatoana roho. Bucha, bucha, bucha. Bucha, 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 bucha. Mapenzi, wivu mapenzi, tamaa ushenzi, tunatoana roho. Bucha, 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 bucha. Tunatoana roho. Bucha, bucha, bucha.
Mwanamke sio kaenda wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako?
Ndio.
Yaani kwa shoga yako ndio unasababisha chakula kinaungua, si ndio?
Si bahati mbaya.
Bahati mbaya? Bahati mbaya kitu gani?
Bahati mbaya.
Yaani bahati mbaya ndio inasababisha mpaka unaunguza chakula kweli?
Lakini Mungu, si nimeshasema bahati mbaya, hata unaweza kaunguza.
Bahati mbaya unasahau thamani wa mwanamke wako.
Usema ndio mwanamke wangu nimeupoteza kivipi au kiaje labda? Nimeshakwambia bahati mbaya hata unaweza kaunguza pia.
Hivyo mwanamke utabadilika lini? Utabadilika lini nakuuliza? Alafu yani wewe utanisababishia mada wewe mwanamke. Sasa sikiliza. Ninaondoka. Kilichoungua ni cha kwako. Nikute kizuri na kilichoandaliwa kwa uzuri. Unaelewa vizuri? Na hilo begi uliingize ndani. Mpuuzi wewe.
Siingizi na mboga sitengi.
Hivi uweze.
Ndio.
Hivi unajua mimi sikuelewi.
Kwa nini?
Kwa sababu sioni kama una mpango wote kuhusu mahusiano yetu. Sikusikii ukiongea habari za barua, kujitambulisha nyumbani. Yaani sijui tunaendelea kuwa hivi mpaka lini.
Nina mpenzi wangu. Naomba univumilie. Kama unavyojua, nilifanya kilimo changu na natarajia mazao nitakayopata pale kwenye mavuno. Na nifanye mfumo wa maandalizi ya ndoa yetu mimi na wewe.
Lakini kwani ni mara yako ya kwanza kuniambia hivyo? Sio mara ya kwanza kuniahidi hivyo. Na ukiangalia ni muda umepita sasa. Tizama, wasichana wenzangu wote ambao nimezaliwa nao pamoja na wengine niliosoma nao wameshaolewa na tayari wengine wanaitwa mama, lakini mimi nipo tu nakuvumilia wewe. Hivyo nafikiri mimi sipendi kuitwa mama? Na mimi napenda kuitwa mama, napenda kuwa mke wa mtu. Ah, mimi nimeanza kuchoka.
Usichoke nini? Lakini tambua mimi nakupenda sana. Ndio maana mpaka leo niko na wewe na sina mahusiano na mwanamke mwingine.
Basi kama unanipenda, fanya kitu, fanya kitu nione, jitambulishe. Kwani wewe hujui? Kila mwanamke anatamani kuona watu wakipiga hodi nyumbani kwao kwa ajili ya kutakiwa yeye kuwa mke. Ni ndoto zangu pia.
Okay. Nikuahidi kitu kimoja mpenzi. Mwishoni mwa wiki hii nitamwagiza Sheikh Shabani. Atakuja kutoa posa kwenu pale na taratibu zote za ndoa zitaendelea. Mwisho wa siku utakuja kuwa mama wa watoto wangu.
Naomba hii ahadi iwe ya mwisho na iwe kweli.
Niko kwa sichomoa, kwa siwezi kudanganya.
Utaniudhi ujue.
Siwezi kukosa mtoto mzuri kama wewe.
Tazama hili. Ina maana hajaniona?
Ila atakuwa hajakuona kwa sababu alikuwa amekuona angekuita.
Nifanye niende nyumbani, maana akinikuta sipo ndio itakuwa msala kabisa.
Naona yote bora, lakini sio mbaya sana kwa sababu hata tunalofanya tamwagiza Sheikh Shabani yataisha kama shida.
Na hii hivyo. Sasa
Poa. Wewe mwai mpenzi. Usikapitia hivi. Wewe ingia sasa hiyo pembeni ili mwai nyumbani. Sawa.
Kisa mali za urithi tunawindana hivyo, ugomvi wa mirathi tunatoana roho.
Cheupe wangu chibonge, Mariamu nakupenda. Kama kashinda huyu. Wala jipe mwenyewe. Baba yangu mikinga nimefika maskani. Chibonge nakupenda mama watoto. Baby, welcome.
We, wewe umekuwa na hali hiyo tena, yaani hiyo hali umerudia,
Sasa wewe waifu, bwana wewe unakuwa hivyo.
yaani hiyo hali umekuwa nayo wewe.
Waifu, tulia kwanza. Tulia mke wangu, nikueleze.
Hivi wewe mwanaume ni wa namba ngapi?
Mimi bwana sio wa namba ngapi. Mimi ni mke, ni mume wako halali wa ndoa. Sasa wewe unaniambia. Mimi nimekutana kina Johnson kule. Kuona story nikaingia kilingeni. Kwani shida nini mama, unanenepa tu maskani hapa? Hapo nakupenda mke wangu.
Hivi wewe mwanaume
Tulia, tulia kwanza.
Mapenzi, wivu mapenzi, tamaa ushenzi, tunatoana roho bucha.